Waziri wa Afya.
Kila chanjo tuna meza tu, kila kitu tunakubali tu. Kasimamie maadili ya kweli.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Tunakusudia kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya hususan zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya kwenye maeneo ambako hazipo. Tutaimarisha pia upatikanaji wa dawa, vifaa na vitendanishi na kuongeza matumizi wa afya pamoja na kuimarisha mifuko yetu ya bima ya afya ili kufikia lengo la kuwawezesha wananchi wetu wote kupata bima ya afya.
Watanzania tulio wengi tunaamini kwamba maamuzi sahihi na makini yanaleta kujiamini, na hivyo Watanzania watakuwa na afya bora. Na hapa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto anatakiwa kuhakikisha kwamba anaimarisha kitengo cha utafiti na tiba mbadala, dawa zetu asili ama tiba mbadala, kwa kuruhusu mara moja matibabu na maduka rasmi ya dawa asili.
Wakati wa ugonjwa wa korona, mbali na kumtanguliza mbele Mwenyezi Mungu, tiba za asili au tiba mbadala nazo zimesaidia sana. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tumekusudia kuimarisha kitengo cha utafiti wa tiba mbadala. Sisi Watanzania hatupaswi kamwe kudharau dawa zetu za asili ama tiba mbadala, na kwa sababu hiyo matibabu na maduka rasmi ya dawa asili yataruhusiwa.
Anatakiwa ahakikishe kwamba kunakuwa na jamii zinazostawi zilizojaa ari na afya kwa ajili ya kushiriki katika vikundi vya kijamii kwa kuzingatia usawa wa kijinsia na usawa katika mahusiano na michakato yote ya kijamii na uzingatiaji wa haki za watoto. Waziri huyu anatakiwa kuhakikisha anakuza maendeleo ya jamii, usawa wa kijinsia, usawa, haki za watoto na ustawi wa familia kwa kushirikiana na wadau kupitia uundaji na usambazaji wa sera, mikakati, miongozo na uratibu wa utekelezaji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anamtaka waziri huyu wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi ili kufikia viwango vya kimataifa. Ni dhahiri kwamba uwezo wa kufanya maamuzi sahihi upo ndani yetu.
Zaidi ya hapo, tutaimarisha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi ili kufikia kiwango cha kimataifa. Tunataka huduma zote za afya zipatikane hapa hapa nchini. Akitaka matibabu ya dawa mbadala au za asili atibiwe hapa hapa, akitaka za hospitali atibiwe hapa hapa, ili watu waje watibiwe, na ikiwezekana watu kutoka nje waje kutibiwa hapa nchini, na kimsingi tayari wameanza kuja kutibiwa.
Miaka ya nyuma palijaa hekaya za kutisha kuhusu huduma za matibabu ya magonjwa sugu kama saratani. Katika miaka hii ya serikali ya awamu ya tano, huduma za kukabiliana na magonjwa hayo zinatolewa kwenye hospitali za rufaa na kanda. Ya kujivunia ni tele. Hii ni Tanzania mpya na haya ni matokeo chanya.
Asante kwa sababu umefanya maamuzi sahihi kwa mambo sahihi kwa wakati sahihi. Ni lazima Tanzania ipate matokeo chanya. Sisi daima ni Tanzania mpya.
Hatutaki Tanzania liwe eneo la majaribio katika masuala ya madawa. Kila chanjo tuna meza tu, kila kitu tunakubali tu. Kasimamie maadili ya kweli na ukalinde maslahi makubwa ya Watanzania.
Kwa maoni na ushauri piga simu namba 0735 200 744.
Mguu